Bana, kama kao, mimi naitwa Shadi Romi, unaweza kuniita Mr Confidence 360. Leo kama kawaida nipo kipande cha Tandika, kuna bonge la party na kuna washikaji ambao wanafanya harakati nyingi sana kuhusu muziki, lakini pia wanajikita katika harakati zile za kutafuta chambi noti, au sio? So kuna washikaji wawili ambao wanafanya vizuri, ni upcoming artist, lakini pia wanahusika kabisa katika mishe za biashara. So nitapiga nao story mbili tatu siku ya leo hapo na washikaji wao kibao. E bana, hivyo yani nifuatilie. Inakuwaje? Kama kaa. Mishe vipi? Barida. Naona mmepoa. Au sio? Inakuwaje mwanangu?
Fresh fresh.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Demasha.
Dai.
Yeah.
Wewe?
Bana, mimi naitwa Isa the Boy kutoka ID Classic.
Isa. Ehe, tunazungumzia ID Classic.
Yeah.
Hiyo ni initial, si ndio?
Okay, yeah.
Kirefu chake ni nini?
ID Classic ina zaidi ya maana mbili. ID Classic kwanza ni kifupi cha majina yetu sisi wawili. I Isa the Boy ndo mimi, D Daimacha. Lakini pia ID Classic ni kifupi cha identity, maana yake ni kitambulisho. Kwa hiyo tuna imani kwamba ni kitambulisho kikubwa sana kitajua kutambulisha sana Tanzania.
Okay, mnafanya muziki lakini pia mnafanya biashara. Ni kitu gani ambacho kimewavuta kufanya biashara mkaacha muziki, au kitu gani ambacho kimewafanya mkafanya vyote viwili kwa wakati mmoja?
Unajua katika maisha siku zote nasema kujiongeza ni kitu kizuri. Sisi tumeona nimekaa na mwenzangu tulikuwa tunajiongeza tukana na hali ya maisha na mambo mengine. Muziki tunafanya, hatujaacha muziki, lakini hizi ni biashara zetu ile maisha yaende. Ni hivyo tu brother.
E bana, wanasema Waswahili mshika mawili moja umponyoka, lakini mnafanya music at the same time mnafanya biashara. Unaona sasa hivi kuna brand ambayo mnaisukuma, mnaipush kwa namna moja au nyingine. Kwa nini mfanye vitu viwili? Kwa nini msifanye muziki au msifanye biashara peke yake?
Okay, unajua mziki pia ni biashara unadhani? Yeah, mziki pia ni biashara. Kwa hiyo ukifanya mziki peke yake bila kuwa na baadhi ya biashara kuna vitu vinaweza vikaenda wrong ukafeli, unajua. Kwa hiyo lazima ukiwa unajua hatujafika tuseme tumefika sehemu nzuri sana kusema ile sehemu kubwa, lakini kile kidogo ambacho tunakipata tunawekeza sehemu nyingine ambayo unajua hii itatuzalishia tena vitu vingine vizuri. Tuweze kufanya vizuri sana katika mziki, si unajua? Yeah.
Baadhi ya makundi mengi sana yanavunjika, yanafutika kutokana na kutokuaminiana. Ikifika kipindi ambacho mnapata pesa, mna meki mtonyo wa kutosha sana. Nyinyi mmejipangaje kuhusu hii hali?
Hey, I say bwana, yani sisi kutengana sababu sasa hivi tumeshibana sana, yani damu yangu mimi damu yake yeye. Tumetoka mbali sana, kwa hiyo inakuwa ni vigumu. Sababu ID ni kama kampuni, unaona? ID ni kama itakuwa kama lebo. Sababu sema mdogo mdogo ndio mwendo, so tutafika malengo yetu. Kwa hiyo huyu mimi ni ndugu yangu sana, yani haiwezekani mpaka tumeenda mbali mpaka tumekuja tukasema bwana tufanye biashara ya ufuta. So watu wengi watashangaa, wanaona ajabu, unajua ni kitu kikubwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na muomba Mungu tu atuendelee kutupa uzima ili maisha yaende brother.
Nyinyi watoto wa Temeke, si ndio?
Yeah, of course.
Temeke ndo nyumbani.
Ndio home kabisa.
Naamini kwamba Temeke wanajua ID Classic ni kitu gani.
Yeah, wanaipata vizuri.
So tuna malengo gani au mikakati gani ya kufanya ID Classic itambulike Dar es Salaam, itambulike Tanzania kwa ujumla?
Ndio maana tumeamua kufanya vitu ambavyo tunajua watajua, yani watajua kwa sababu kama hapa sasa hivi tumeanzisha brand yetu mpya ambayo ni ufuta hapa inaitwa ID Classic Ufuta. Kwa hiyo nadhani soon tu itakuwa madukani na wataweza kupata watu wengine. Kwa hiyo tumejipanga kinoma na kufanya vitu vikubwa sana, na hapo kwenye kuna collab inakuja tumefanya. Kuna ngoma kibao yani zinakuja tumefanya na mastaa wengine wakubwa sana. Kwa hiyo watu wajiandae tu kupokea vitu vikubwa vizuri kutoka ID Classic.
E bana, kuna wasanii wawili ambao wamejitokeza, au sio? Mondi na Kiba. ID Classic mmeambiwa mchague msanii mmoja tu kufanya naye collab. Mtachagua kufanya na msanii gani kati ya wawili?
Bwana, hilo swali ni gumu sana brother. Sababu gani? Msikia, sababu hilo swali Mondi anafanya vizuri, Kiba anafanya vizuri. So wote tutafanya nao kazi sababu wote wanafanya vizuri, wanatangaza nchi yetu Tanzania. Kwa hiyo nasema malengo yao yani kama wao, hilo swali gumu brother.
Design kama niona Masha kashinda kujibu swali langu. Bana, kuna wasanii wawili ambao mmeletewa, mmesema ID Classic mfanye na msanii mmoja kati ya hao wawili ambao mmeletewa. Kuna Diamond Platnumz, kuna Kiba. Mchague mmoja tu, mtachagua msanii gani?
Da, sasa unajua nini bro? Mondi msanii mkubwa. Lakini pia Kiba msanii mkubwa pia. Kwa hiyo sasa ukisema tuchague, da, yani inakuwa kama yani yoyote, kwa sababu yoyote unaifanya naye anakupeleka sehemu nzuri. Yoyote utaifanya naye anakupeleka sehemu nzuri. Kwa hiyo yoyote ambaye tunaona atakaa vizuri, atakaa kwenye line, sisi tunafanya naye.
E bana, fresh, bless sana. Bana, mimi naomba mu bless bidhaa yenu ambayo munayo siku ya leo, watu wapate kuijua mna bidhaa gani na inapatikanaje pia.
Okay, bidhaa yetu inaitwa ufuta wa ID Classic kama unavyoonekana. Ni ufuta wa ID Classic. Unapatikana, unaweza ukapiga kwa sababu hapa chini kuna namba yetu ya simu 0714 10 70 25. Unaweza ukapiga ukapatikana, unaweza ukaagiza kokote kule unaletewa. Lakini pia soon, muda wowote ule wakae tu tayari, tutakuwa madukani kote na supermarket zote.
Bana, dukani Supermarket kote itaingia mjengoni bidhaa yetu ambayo tunayo, si ndio?
Yeah. Yeah, yani karibuni kwa sababu
Tuzungumzie project za mziki sasa hivi. Project zenu zipoje? Mna mikakati gani kujipushi kufika mbali?
bwana mikakati sababu tumejipanga brother. Hii 2019 unajua eh? Sababu mwaka jana 2018 tumeachia tu kazi My Sweet, lakini sasa tuna kazi nzuri nyingi nyingi. Ndio maana kuna jambo ambalo la umuhimu sana kwetu sisi tunataka kulitimiza. So kwa kama sasa tushatimiza ile jambo la ufuta IDClassic, tutaanza kuachia kazi zetu za music ili maisha yaende na biashara zetu ziende kwa watu wanavyotuona na watu fuatilie katika bidhaa zetu. Kwa wakati tu mkawa kula jamani, tutafanya kitu kizuri sana na tuna kazi nyingi nzuri. Hivyo tu brother.
Bana bless easy tu. Lakini nimeona kama mmekuja na tag ya washikaji ambao mpo nao, lakini sijaona hapa kwenye red carpet. Inakuwaje? Mnawatenga wana?
Ya wana wataingia wapo sababu watakuja kwa hai nini, sababu wamekaa wanatuangalia kaka zao tunafanya nini. So wapo kwa ajili yetu, wapo kwa ajili yetu brother.
Bana mimi nataka nione waneno ambao mmekuja nao.
Bwana neno kama wanavyoona tagi kama
Wana njooni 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 wana. Njooni wana. Bana wewe unaitwa nani mwanangu?
My name is Maris.
Umeweka sana.
Yeah,
Umetumia shilingi ngapi siku ya leo?
kwa kweli gharama zake bado sijazijua.
Hujazijua bado.
Bado sijazijua.
Bana unaitwa nani mwanangu?
Najiita Shine Star the Boy.
Au sio?
Yeah.
Naona easy tu lakini tough, au sio?
Yeah, amini.
Bana ni kitu gani ambacho nyinyi kinawavuta mpaka mmeamua kuwasupport wana siku ya leo na mnawasupport katika harakati ambazo wao wanafanya?
Wanyamwezi kwanza mimi nawasupport kwa sababu kwanza ni wapambanaji. Alafu hawajaishia tu kwenye kufanya mziki, wameamua kujiongeza. Hatuwezi tukategemea tu mziki afu tukafanyia kazi, no. Kwanza lazima tuwe creative. Nimekubali kwanza kwa sababu wamekuwa creative, wamecreate kitu ambacho kinawaingizia kipato. Alafu achana na kuingizia tu kipato, ni kitu ambacho hata mtu mwenyewe akila kinamjenga kiafya zaidi. Yeah, so hicho ni kitu ambacho kimeniinspire mimi kama mimi kuwa support wanangu.
Bana mwanangu sogea kwanza hapa. Bana wana unawasupport au sio?
Na support.
Imetokea kipindi wametoboa afu wamekuvungia mwanao.
Sidhani itakuwa ni ngumu sana kwa sababu tumetoka mbali. Kwa hiyo ni vijana wetu na brother zetu. Kwa hiyo kusema watu wache hivi hivi itakuwa fresh. Kwa hiyo sidhani kama itatokea kitu kama hicho. Yeah.
Bana bless sana. Mimi naitwa Shadi Romi, unaweza kuniita Mr Confidence 360. Nipo kipande cha Tandika na washikaji ambao wanaitwa IDClassic, wanafanya music lakini pia wana brand yao ambayo wanaisukuma sasa hivi. So endelea kunifuatilia kupitia the title, subscribe, share, like, comment, kila kitu kuna fresh. Hatari sana.